Well, kutoka katika ukurasa wa Instagram wa DC wa Korogwe, mtu mzima Jokate Mwegelo aliandika, huyu ni mtoto aliokotwa katika kijiji cha Mwenangu, kata ya Mkumbara. Alitupwa na mama yake mzazi baada ya kuzaliwa majira ya saa 7 usiku na kuonekana na wanakijiji majira ya saa 1 asubuhi siku ya tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2023 na kukimbizwa katika kituo cha afya cha Mkumbara ambapo alipatiwa matibabu na baadaye majira ya saa 11 jioni alihamishiwa katika hospitali ya wilaya Magunga katika kitengo cha kuwahudumia watoto yani NICU, ambapo aliendelea kupata matibabu na sasa afya yake imeimarika, na leo tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2023 anapelekwa katika kituo cha kulelea watoto yatima Iliente kilichopo wilaya ya Lushoto kwa ajili ya malezi. Mtoto amepewa jina la Brigita Ustawi wa Korogwe, jina la DMO Korogwe Vijijini. Wakati wanawake wengi wakiwa wanatafuta mtoto, wapo ambao Mungu amewabariki kupata watoto lakini wanawatupa. Nilihisi nafahamu kuna stress nyingi zinazoambatana na kubeba mimba na hata malezi, lakini baraka aliyetupa Mungu ya kuleta kiumbe chake duniani kwangu mimi naona ni thawabu na zawadi kubwa mno kuliko changamoto tunazozipitia kama wakina mama. Tukaze mwendo, Mungu mwenyewe huleta baraka zake kupitia hawa malaika na vizazi vyetu. Nichukue fursa hii kuwapongeza madaktari wote na afisa ustawi wa jamii kwa kuokoa maisha ya mtoto huyu wa kike ambaye naamini kwa kusurvive msukosuko huo Mungu ana sababu kubwa sana yeye huku duniani. Kwa atakayeguswa kuchangia mahitaji ya mtoto, tafadhali wasiliana na afisa ustawi wetu wa halmashauri ya Korogwe Vijijini kupitia namba 07 12 27 55 83. Hiyo ndo namba ambayo DC wa Korogwe Jokate alitoa kwa ajili ya kwa mtu yoyote ambaye atakayekuwa ameguswa na kumhudumia mtoto huyo hapa. Of course alichokizungumza pia ni kitu kizuri kwamba kuna wengi ambao wamekuwa wakitafuta watoto, lakini kuna wengine ambao wamekuwa wakiwatupa watoto. Wao unatoa maoni gani katika sakata hili? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi ni Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.